George Wasari kutoka kule Bungoma, Bumula constituency. Naenda kwa mata moja kwa moja. Gachagua, wewe unabeba msalaba ambayo sio yako, unabeba msalaba ya mtu mwingine. Hiyo ni njama ya kisiasa. Gachagua, unabeba msalaba mzito sana, kwa sababu deni la Mount Kenya ilikuwa deni ambalo Uhuru alikuwa anatakana alipe lile deni. Uhuru hakulipa deni kwa Ruto lenye ilikuwa linadaiwa na Ruto. Sasa Gachagua anabeba mzigo mzito. Ndio unaona huyo ni mchezo wa kisiasa, divide and rule. That is a divide and rule game ya George Goldie. Ruto is dividing the Mount Kenya so that he can rule. Gachagua, jua hivyo, pigana ukijua you will be just be divided in an odd way. Utalazimishwa kugawanyishwa, upende usipende. Nimekuambia na itakuja kutendeka. Inakuja kufanyika, Gachagua, upende usipende. Kwa sababu unaona inaenda inaenda hivyo. Inakuja upande wa Kalonzo Musyoka. Wewe Kalonzo Musyoka, wewe ni mwoga. Wewe unatembeaga kama umehara. Sasa hizi wanakufuata nyuma, lakini wewe mwenyewe wanga hujui kama umehara, hizi wanakufuata nyuma. Mbona unaogopa? Mbona ukuitisha kitambo hiyo? Una time saa hizi hatunasema unaitisha maandamano kwa sababu airport imeshauzwa. Umengojea imeshauzwa. Isiuzwe kwanza. Umbwa imeshaingiza nyama kwa meno yake. Umbwa ikiingiza nyama kwa meno, unaweza ingiza pale mkono yako utoe nyama? My friend, you are cheating yourself. Usahau, kwa sababu ungezuia kitu wasifanye hata deal yoyote ama wasifanye procurement na Adani. You are cheating your citizen of Kenya. Ungefanya hiyo kitu mapema kabla haijafanya hivyo, kwa sababu umengojea umeshauza. Hatunaitisha maandamano, my friend. Na wewe Kalonzo, kweli kweli hii Kenya. Hii Kenya kweli kweli Kalonzo, unaweza itisha maandamano ikafanyika? Kulingana vile tunakuangalia. Hata mwanamke kama nani huyu wa nini Muthoni sijui nani anaweza itisha maandamano, lakini wewe huwezi. Usidanganye Wakenya ati unaitisha maandamano. Wewe mwenyewe tangulia uende ufanye maandamano moja kwa moja. Ukikuangalia hivi kwa WhatsApp ama kwa YouTube tutakuja. Haya, nakuja kwa upande wa kuongeza askari kule Amerika. Nini Haiti. Amerika inatutumia kama kiraka. Ilipembeleza Ruto akapeleka phase ya kwanza. Phase ya kwanza watu askari kidogo. Sasa imeona Wakenya ni wajinga. Sasa wacha tutumie tu hiyo mbinu kumaliza askari Kenya wote. Sasa wataenda tu phase 1, phase 2, phase 3 mpaka phase 10. Mtaona Kenya hii hatuna mapolisi. Tutabaki tu hivi na Al-Shabaab itakuja tumalize. Asanteni sana Mr. Speaker.